Kwanza nataka unichambulie boli lilikuwa linapigwa kwanza pale mwanzoni.
Kwa Kiarabu
Kwa Kiarabu nataka.
imeisha hiyo. Marhaban marhaban wa marhaban bikum, hayya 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 bikum, ta'alu ma'i ila a'zami al-mubara allati yaltaqi asadu ay Simba wa Yanga. Fahadhihi al-mubara 'aziman fi Tanzania wa 'aziman fi Afriqiya kulla, ala a'yuni an-nas kulluhum yanzuruna ila hadhihi al-mubara lianna al-mubara 'aziman fi Tanzania wa fi Afriqiya. Yabda bil-kura first man bada bil-kura Clatous Chota Chama, Chama ma'a al-kura yabda bil-kura yajri bil-kura thumma yatlubu Pacome Zouzoua, hadha Pacome Zouzoua rajul min Ivory Coast يجري بالكرة يطلب من يطلب هناك ماكس زنجيلي، هذا يسمى مبابي لكونغو، هذا مبابي لكونغو يجري بالكرة ماكس زنجيلي، ماكس زنجيلي يطلب من يطلب خالد أوتشو، هذا يسمى طبيب الكرة رجل من أوغندا، هذا يجري بالكرة مدافع، هذا لاعب الوسط يطلب من يطلب مداس ليايا رجل من Tanzania، هذا مداس ليايا رجل من Tanzania يجري بالكرة يطلب مدافع الشمال يسمى هذا بوكا، بوكا مع الكرة هذا يفر كزي سيارة يجري بالكرة من بوكا، بوكا يطلب من يطلب أخذها مبانزو، مبانزو مع الكرة، مبانزو أخذها أعطى ديبرا فرنانديز، ديبرا فرنانديز يجري بالكرة يطلب متالي، هذا قصير مثل ميسي، متالي مع الكرة يطلب من يطلب محمد حسين مدافع الشمالي لسيمبا، هذا رجل من Tanzania مدافع الشمالي يسمى محمد حسين، يطلب كابومبي، كابومبي أرجع الكرة إلى من؟ إلى حارس المرمى يسمى كامارا، هذا يسمى سبايدر مان يجري بالكرة أعطى من أقفزها إلى ngoma، ngoma رجل من كونغو يجري بالكرة أخذها من مزيزة، مزيزة أخذها أعطى كلاتوس شاما، شاما أعطى دوبي، دوبي أعطى من أرجع إلى باكوم زوزو رجل من ايفري كوست، أعطى من أعطى مزيزة، مزيزة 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 مزيزة.
Chuma hicho.
وناس يسموك على أنك ديديه دروغبا رجل من Tanzania، مزيزة إنك قاتل، لقد سجلت هدف جميل، هدف ممتاز، هدف الذي لا مثل له. هناك أناس كلهم ينظرون ويفرحون بهدف الذي هدفك من هذا مزيزة. أنت لاعب عظيما، أنت لاعب عظيما، لاعب عظيم، وقد سجلت هدف جميل. انظروا الناس كيفما يفرحون بهدفك. على حارس من يسمى هذا انجينير حارس رئيس اليانغا، انظر كيفما يفرح. وانظر هناك GSM، هذا يسمى غالب سليمان محمد كيفما يفرح بهدف الذي هدف مزيزة. Chuma ndo kama hicho mwanangu.
Hapo vyuma vishaingia hapo.
Mapema sana. Eyo ameshaua tayari.
Lakini sawa umenipa jambo, lakini sasa ukiangalia upande wa pili bwana wa Simba bado hajajulikana mpaka wakati huu anaingia ama haingii.
Simba sijajua wana nini, ingawa ukisikiza watu wanasema bwana huenda kaogopa nini, hatuwezi kujua ni ana sababu gani mpaka asije. Huenda labda ana sababu zilizomfanya asi, lakini mimi na imani atakuja kwa sababu yeye ni timu kubwa na ni timu kubwa Tanzania inajulikana Simba kwa ni timu kubwa, lazima aje, hawezi kuogopa.
Wewe unaamini kama Simba leo anza seta timu?
Naam.
Kwa watu wanaosema kwamba Simba anaweza kuleta timu wako, unaamini katika hilo?
Kwamba kutoleta timu. Hili ni jambo ambalo liliwahi kutokeaga miaka hiyo mwaka 1000 sijui na ngapi huko iliwahi kutokea, lakini tunataka tuone leo. Leo Simba hana haja ya kutoleta timu kwa sababu nini anaogopa? Kikosi chake ni kizuri, pia na Yanga pia nao ni wazuri, lakini sidhani kama Simba atoleta kikosi. Mimi najua ni janja janja ya watu tu, lakini kikosi kitakuja.
Wewe ukiangalia Simba kama kile maana wengi wanaongea kusema kwamba Simba leo akileta timu kambi anakuja kutembea kwa maana ushindi Yanga huu lazima upate hapa.
Hapo inabidi tujue kwamba wamezidiana pointi moja. Hiyo Yanga ana pointi moja na Isa ana 79, Simba ana 78 kama sijakosea. Hivyo wameachana pointi moja tu. Hivyo sidhani kama Simba, sidhani kwamba mchezo kuna mtu asha, ingawa wengi wanampa Yanga kulingana kwamba quality ya Yanga ni timu kubwa na ni timu nzuri ambayo inaonyesha makubwa na wachezaji wake ukiangalia pia ni wakubwa. Hiyo lakini na Simba pia wapo wazuri. Ukimkamata Pacome uwezo wake ni mkubwa, lakini ukimkamata Mpanzu huku naye ana uwezo. Ukija kwa nani, almuhimu ni kwamba wanaweza. Aiyo.
Wewe kama mtangazaji ukiangalia katika bila shaka utakuwa unafuatilia vilabu hivi Simba na Yanga.
Ndio,
Ukiangalia Simba na Yanga, unafikiri Simba ana kikosi bora cha kuweza kutoboa kwa Yanga na Yanga unafikiri ana kikosi bora kutoboa kwa Simba?
Tukichukua historia ni kwamba Yanga amekuwa ni gwiji kwa Simba. Lakini tukichukulia vikosi wote wamefika mbali kimataifa. Kwa hiyo tukichukulia vikosi wote hao utawapa 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Ya, kwa sababu ukiangalia Simba kafika fainali shirikisho. Ingawa Yanga katoka mapema, ingawa ilikuwa ni level ya klabu bingwa, lakini wote hawa uwezo wao ni mkubwa, hawajaachana sana. Hawajaachana sana, uwezo wao ni mkubwa sana. Yaani ukipiga basi unaweza kuwapa 50 kwa 50, lakini lolote linatokea. Lolote linatokea, lakini Yanga bana, Yanga ni kumwangalia kwa jicho la pili. Yanga bana kidogo unamwangalia yeye kidogo, tukichukua rekodi mpaka leo hii yeye ana kitu kikubwa amekifanya kuliko mwenzake.
Kwa tegemeleza kama Yanga anaweza kuondoka na ubingwa hapa.
Ya. Sishangai kusikia hilo. Yanga anaweza akachomoka na ubingwa, lakini pia na Simba anaweza, Yanga hivyo yani. Ya.
Anaweza, lakini wengi wanasema kwamba Simba kikosi hana.
Kikosi anacho bro. Uweze ukasema kwamba ana kikosi ilala na watu kama Mpanzu nilivyokuambia, na Muhammad Hussein pia, na mtu kama Hawa. Ana watu kama kina Mtali sasa hivi kachangamka, hizi mechi mwisho za mwishoni mwishoni Mtali kachangamka. Hivyo uweze kusema kwamba hawana kikosi. Wana kikosi, sema ni uoga tu wa mashabiki wanapiana wao kwa wao.
Ni uoga.
Mashabiki wanapenda kupandishana uoga. Bana fulani mimi na fulani, lakini ukiangalia timu ndio inayoamua. Timu kama timu. Haya maneno ya mashabiki nje bana, sisi tuna uwezo, tuna mkubwa, lakini uwanja dakika 90 ndio zitaamua nani bingwa na nani anaondoke na kombe leo.
Sasa ukiangalia mpaka sasa hivi Pacome Zouzoua pembeni pale, huku kuna Elie Mpanzu, bila shaka itakuwa ni vita kubwa sana.
Eiwa. Eiwa.
Wewe asilimia nyingi ambao unaona kama huyu mchezaji anaweza akawa msumbufu sana, unamwona nani hapo?
Msumbufu ukweli. Tukisema wasumbufu hapa tuna kiumbe anaitwa Pacome. Au huyu jamaa bana hafai. Au jamaa hafai. Una mtu kama Chama. Mimi nataka nimzungumzie Chama kidogo. Chama huyu ni mchezaji ambaye age yake kidogo wanasema imeenda, lakini Chama age imeenda, akili jaenda. Yaani Chama ni mchezaji ambaye akili yake ni kubwa hata kuliko miguu yake inavyowaza.
Acha bwana.
Kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye ukweli anayoyafanya na umri wake sidhani. Ndio maana kuna clip fulani nimeiona juzi, Faisal anasema walimuuliza mchezaji gani anatamani kuwa naye kucheza naye, akamtaja Chama. Kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye akili yake ni kubwa sana, ina sense parefu sana. Lakini pia Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye pia ana hatari kubwa, ni mkorofi sana kwenye miguu. Anaweza kuondoka na wawili watatu, ingawa uwezo pia ana uwezo Mpanzu naye ana uwezo huo. Wakaweza kuondoka na watu wawili watatu akaondoka nao. Yeah. So mechi nahisi leo kama watakuja Simba itakuwa ni timu, ni mechi ya utofauti. Hii ni kama finali bro. Hii ni finali kabisa, ni finali kwa sababu anaipiga leo na anachukua kombe.
Ukiangalia sasa hivi mpaka dakika hii kuna baadhi ya wanasimba ambao hawajakubaliana na hii mechi, lakini kuna baadhi ya wanasimba ambao wamekubaliana na hii mechi.
Yeah.
Je, kitendo cha mashabiki wa Simba kukubaliana kuhusiana na hili jambo la leo kinaweza kutawaathiri kwa upande fulani kwenye swala la kuchukua ushindi wote?
Wao wanaweza kukataa kwa sababu kulingana wao walikuwa wametarget tarehe yao ambayo ilikuwa ni tarehe 18. Target tarehe 18, lakini ikawa imeshindikana na Yanga wakawa wamekataa kulingana na sababu zao walizozitoa na kukataa mechi. Lakini bado Simba hawa na wenyewe wanakataa mechi ya leo kwa sababu wao walitarget tarehe 18. Lakini sidhani kwa sababu nasikia kwamba mpaka mama aliingilia ambaye ni rais. Kama rais kaingilia, kama kaingilia katikati rais, hivyo Simba hawana budi kuja katika hali ya kumheshimu rais wao.
Aliingilia kati.
Wasionekane kwamba wao ni wapinzani kwa sababu mama amekaa amechangiza pakubwa kwenye soka la Tanzania.
Ndio.
Amekuwa kuna goli la mama, kuna nini. Kwa hiyo sidhani kama Simba wanaweza wakawa watovu wa nidhamu kutokuja. Watakuwa watovu wa nidhamu.
Kwa hiyo lazima leo aje.
Lazima waje.
Bila misumari kupigika.
Misumari hiyo tusubirie, kama nikupigika atapigika tu.
Dakika 90 zitaongea nani mwenye kiwango bora.
Zitaamua babangu. Nani fundi, nani kasajili, tutaona leo.
Sasa bwana, shukrani sana bwana.
Hiyo. Asante sana bro. Aiyo.